Wanajeshi wa Cambodia na Thailand wamefyatuliana risasi tangu asubuhi katika eneo la mpakani ambalo limekuwa wanagombania kwa muda mrefu sana, huku pande zote mbili zimestumiana kwa kufyatuliana risasi kwanza. Yaani Mkambodia anasema Thailand ndo wa kwanza kurusha risasi, lakini Mthailand anasema Cambodia ndo watu wa kwanza ambao wamerusha risasi. Hii inafuatia uamuzi wa Thailand kumfukuza balozi wa Cambodia na kumuita balozi wake kutoka Phnom Penh baada ya kutokea kwa mlipuko wa bomu la ardhini uliomjeruhi mwanajeshi wa Thailand kando ya mpaka. Kwa mujibu wa jeshi la Thailand, wanajeshi wao walifyatua risasi baada ya kukabiliana na kundi la wanajeshi wa Cambodia waliokuwa na silaha kwenye mpaka unaozozaniwa, huku wa Cambodia wakisema ni wa Thailand ambao walifyatua silaha zao kwanza. Sasa wanakijiji katika eneo la mpakani mwa Thailand wameagizwa kuhama. Hadi kufikia sasa hakuna nchi inaonekana kuwa tayari kurudi nyuma. Lakini mzozo huu ulianza mwezi uliopita baada ya mzee wa Cambodia Hun Sen kumwaibisha waziri mkuu wa Thailand Paetongtarn Shinawatra kwa kuvujisha mazungumzo ya simu kati yao kuhusu mpaka unaozozaniwa kwa muda mrefu. Hakuna anayejua kwa nini aliamua kufanya hicho ambacho alikuwa amekifanya, yaani kuvujisha mazungumzo yao. Paetongtarn Shinawatra alisimamishwa kazi kama waziri mkuu na mahakama ya kikatiba nchini Thailand na serikali yake isiyopendwa na watu wengi ambayo haiwezi kumudu kuonyesha udhaifu wowote sasa katika makubaliano na Cambodia. Matokeo yake yamekuwa ni kuongezeka kwa vita vya maneno kati ya nchi hizo mbili, kusambaratika kwa biashara ya mpakani ambayo ina thamani ya mabilioni ya dola na kuongezeka kwa hatari kubwa ya mapigano makubwa zaidi katika majeshi hayo mawili. Bwana, hiyo ni taarifa ambayo imetokea asubuhi ama alfajiri ya kuamkia leo Julai 24. Sijui, lakini kuna uwezekano mkubwa wa kutokea vita kati ya Cambodia na Thailand kama suluhisho halitopatikana kwa wakati, kwa sababu kila taifa limekataa kurudi nyuma na kila mmoja anaamini kwamba yeye ni bora kuliko mwenzake, na ndio maana wakaweza kufyatuliana risasi. Lakini picha ambayo tunacholewa ulimwenguni ni kwamba kila mmoja anataka aaminishwe kama mwenzake ndo wa kwanza kufyatua risasi, ili asije kaonekana kama yeye ni mchokozi na apate nafasi ya kuweza kumwadhibu mwenzake. Naamini wataenda kufikia hatua ya makubaliano, japokuwa sio swala rahisi, kwa sababu kurejesha makubaliano kila mmoja ataamini yeye ni dhaifu, lakini kutafuta suluhu sio dhaifu, bali ni amani ya kudumu.